Mauaji holela, yawe ni ya wazee, yawe ni ya watoto wa kike au kwa wa kiume, niwaambie kwa wanaoshiriki matukio hayo, mwisho wao umefika. Wale wanaoenda kuvamia mbuga yetu hiyo ya Serengeti hapa, mkakae na mpeane maonyo mapema, mwisho wao umefika. Leo nimetoka mahakamani kuangalia kuna kesi gani zinazoendelea pale, na hao ambao wanasubiri hizo kesi wamefanya makosa gani. Yaani nafika mahabusu nakuta wazee kuanzia miaka 50, 60 na kuendelea, eti ndio watuhumiwa. Na wauliza, wewe shida ni nini? Nyara mzee, nyara mzee. Wewe shida ni nini na utu uzima huu? Nyara mzee, nyara mzee. Nyie hapa hapa kwenye hifadhi yetu ya taifa hii ya Serengeti hapa, kuanzia sasa mwanze kukiona kama kituo cha polisi. Katika vitu ambavyo sijawahi kushindwa, nikisema hiki hapana, na maanisha hiki hapana. Kwenye swala la mauaji, kwenye masuala ya kuua na kufanya ujangili, hayo nataka niwahakikishie ndugu zangu, sitayavumilia hata kidogo. Na kwa kuanza, nataka nitumie hadhara hii nitoe tahadhari mapema. Acheni kwenda kuingia kwenye mbuga hiyo, kwenye hifadhi hiyo, kuchunga mifugo au kuua wanyama walioko mle. Haiwezekani rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan azunguke kote duniani kutangaza utalii, watalii watoke mataifa mengi duniani kuja kuona wanyama, halafu watokee watu wachache wahujumu jitihada hizo kwa kwenda kuvamia na kufanya ujangili kwenye hifadhi hiyo. Na wale wote ambao wataingia kwenye hifadhi hizo, aidha kwa kwenda kupeleka mifugo au kufanya ujangili wa namna yoyote, tutashughulika nao na kwa kweli sheria itachukua mkondo wake. Tungependa kuwa na jamii inayojua umuhimu wa kuona rasilimali zilizopo ziwanufaishe na sio kwenda kuhujumu. Tembo wakiingia kwenye mashamba yenu, taarifa mnatoa mapema. Tembo wameingia huku, wamevamia kijiji, mnatoa. Lakini nyinyi mnapoenda kuua pundamilia, swala, mnapoua nyati na kadhalika, taarifa hamtoi mpaka tuje tuwakamate. Hiyo sio tabia njema.